A-TV, Amani TV DRC. Bwana Moïse na Biriri ndiye kiongozi mpya wa kanisa la 8ème CEPAC Kasenga akimgomboa Mzee Kavuye Ndundwa. Sherehe ya kumshimika imefanyika Jumapili 19 Mechi ndani ya kanisa la 8ème CEPAC Kasenga. Viongozi toka serikali, makanisa na tabaka mbalimbali wameshiriki kwenye sherehe hiyo. Kwaya toka kanisa za 8ème CEPAC pia kanisa zingine zimeburudisha mkutano huo. Kiongozi wa zamani wa 8ème CEPAC Kasenga Mzee Kavuye amepata muda wa kubarikia mchungaji mpya. Kwa neno lake mchungaji mpya Moïse na Biriri amesema vyema kuwa umoja kwa umoja ili kuleta maendeleo ya kanisa.
Tuwe pamoja tena kwa umoja. Haitoshi kuwa pamoja, unaweza kuwa pamoja lakini hamlima moja, lakini tuwe pamoja. Acha niingize digression kidogo, CEPAC ni temo yetu.
Maoni toka viongozi walioshiriki yameanza kutolewa yakiwemo maoni yake Bwana Daniel Depen Bitajabuka.
Ilikuwa ni sherehe nzuri sana ambayo tuliweza témoigner, tuliweza kushuhudia sisi sote, watu wengi kutoka mahali na mahali. Tuliona ya kwamba pastor mstaafu ambaye hatumsemi tena jina ameweza kukubali na kupana kutayarisha yule ambaye ataweza kumgomboa, na ni hiyo exercise mzuri ambayo itapaswa kukua sio tu kwa kanisa la Kasenga, lakini kwa kama kanisa zingine, hata katika hali zingine. Kutayarisha yule ambaye atakaye kugomboa sio jambo la rahisi kwa viongozi wengi, lakini leo tumeona ya kwamba ni jambo ambayo watu wanafurahia. Ona umati wa watu ambao walio hapa kutoka ngambo na ngambo, mapasteri kutoka fasi nyingi wameshuhudia, sio mimi peke yangu. Tumefurahi na tumeona ya kwamba ni jambo mzuri kufanya katika kanisa. Kwa siku ya leo, ujumbe ni kusema tuko katika hali ya kujiorozesha, kujienrôler, na hapo kila mmoja anapaswa kwenda kujienrôler. Kama haujajienrôler upate kujienrôler, kwa sababu ile carte ambayo utapata itakusaidia sio tu kwa siku ya vote, lakini itaendelea kuwa na maana na mafaa kwa maisha yako ambayo itakayokuja.
Upande wake meya wa mji Kiza Muhato ameomba mchungaji mpya kuwa mwenye hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Namaliza, niombe walioingia. Magufuli alikuwa anasema kama nimekuwa rais si kwamba nimesoma sana kuliko wengine, ni sababu tu nimempendeza Mungu. Na huku Musa, mambo ya PhD, doktora, ndugu, haina kazi. Kinachokuwa na kazi ni kile Sulemani aliomba, Mungu umenipa viongozi, unipatie hekima. Omba hekima ili pate kuwaongoza watu hawa ambao Mungu amewapatieni kuwalinda na kuwaongoza kimwili pia kiroho. Uwe mnyenyekevu. Ukitaka kupanda sana, nyenyekea. Ukitaka kuanguka, ninyi wawili muingize kiburi cha masomo na Ulaya. Wako wengi walitoka Ulaya walifeli, hawakufaulu. Ukitaka kupanda upate gloire, utukufu na heshima, kwanza ushuke. Lakini ukipandisha kiburi cha masomo na Ulaya, wengi walitoka Ulaya walifeli na hawana kitu. Lakini nikuombeeni ninyi wawili muombe. Ushauri wangu ni kwamba hata mtu hakusoma akija kuwapeni mashauri, yasikilize kwa maombi na utaona nini la kufanya.
Hotuba mbalimbali pia zawadi zimetolewa wakati mkutano huo umejumuisha zaidi ya watu 10,300. Shukrani kwa kuendelea kututega sikio mpenzi mtazamaji wa A-TV. Msomaji wako alikuwa ni mimi Lisemo. Tuko tunakuomba uweze kusubscribe ima kujiabone kwenye channel yetu. Asante na kwaheri. A-TV, Amani TV DRC.